Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mojawapo ya maono na malengo ambayo mchungaji na mwalimu Peter Mitimingi alisema siku ya uzinduzi wa kanisa la WCC, alisema atakuza vipawa vya watu. Na toka nilipoingia katika kanisa hili la WCC nimejiona maono yangu yakitembea na yakikua.
Ni mengi Mungu amemtumia. Nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu mpaka sasa hivi nasikia kiu.
Kweli ni kiongozi kweli, ni mwalimu kweli, ni kansela kweli.
Amekuwa akisema kweli.
Akiwa mentor wa vijana, na kama mnavyojua Afrika tumepungukiwa na mamenta wa vijana.
Wale vijana wanaorandaranda mitaani, waliokata tamaa, njoni kanisani la WCC, kuna ushauri, wanapata nguvu mpya tena.
Kabla ya kukutana na mwalimu katika kanisa WCC, mimi nilikuwa na changamoto nyingi za kimaisha ambazo zimekuwa zikinikabili kwa muda mrefu, na nimekuwa nikitafuta solution kwa muda mrefu nisizipate. Lakini baada ya kusikiliza mafundisho yake tu,
Determination kwamba hii kazi, kumbe hii kitu ina madhara bwana. Kuanzia leo naamua kubadilika. Ukaamua kutoka ndani ya moyo wako, I'm deciding to change. Inawezekana utabadilika. Sio kuomba peke yake. Watu wengi sana wameomba, watu wengi sana wameombewa na bado hawajaweza, kwa sababu hilo la kwanza hawajafanya. Wewe cha kwanza katika yote, fanya maamuzi. Ukiamua inawezekana. Hata kama imekusumbua kwa muda mrefu, sema naamua, na hapa nakupa njia za kutaka kusaidia kutekeleza hayo maamuzi.
Basi nikaona lipo tumaini na ipo nguvu ambayo inatembea na mtumishi wa Mungu Mitimingi inaweza kubadilisha maisha yangu. Kwa kifupi, mimi nilikuwa ninatumia madawa ya kulevya, lakini nilijitahidi kuacha kwa miaka mingi sana. Sambamba nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa naenda mbele, naweza kukaa miezi mitatu, miezi sita, narudia tena ile hali. Nikatafuta solution kwa watu wengi jinsi gani ya kuweza kuondokana na hayo madawa ya kulevya. Lakini kupitia mafundisho ya mwalimu nilipata mafundisho na shuhuda nyingi ambazo zilinitoa hatua moja kwenda nyingine. Na baada ya kumsikiliza, baada ya mwaka mmoja, ilikuwa mwaka 2016, 17, nikapokea uponyaji wa kudumu kupitia mafundisho yake. Ndipo nikasema popote atakapokwenda mtumishi wa Mungu Mitimingi, na mimi nitakwenda. Alikuwa akifanya semina mbalimbali kupitia makanisa, makongamano. Nimekuwa nikimfuatilia kupitia mtandao wa Facebook. Akisema anakwenda Kimara, na mimi nimekuwa nikienda Kimara. Akisema anakwenda leo Mbagala, na mimi niko Mbagala ili kupokea mafundisho. Lakini nilipokuja kufika tarehe 28 mwezi wa kwanza, nikapokea taarifa kwamba anafungua kanisa rasmi. Na anasema maono haya Mungu alisema naye kwa miaka miwili mitatu nyuma. Nikasema hapana, kwa huyu mtu amenisaidia, sijaonana naye, itawezekanaje niache kujiunga na huduma hii? Basi tarehe 28 nikaamua rasmi kujiunga na huduma ya WCC, yani Warehouse Christian Center hapa Mwenge Bamaga, na nikawa mshirika rasmi, na nimekuwa nikiyapata mafundisho hayo sasa mubashara moja kwa moja, maana nilikuwa nahangaika kwa kuchoma nauli, pengine kusikiliza kupitia mitandao, pengine kusikiliza vipindi vya redio, lakini leo Mungu amenipa neema ya karibu, ninayasikia mafundisho, nimehudhuria semina nyingi ambazo zimebadilisha kabisa maisha yangu na kunitoa kabisa Katika changamoto za madawa ya kulevya, na leo nipo namtumikia Mungu nikiwa na afya njema, na ushuhuda ni marafiki, ndugu, jamaa, wazazi, hata wao wanashangaa ni nani ameweza kunibadilisha kufikia hatua hii.
Mchungaji na Mwalimu Peter Mitimingi ni mtu wa kipekee mno. Yaani ni mchungaji wa kipekee sana sana sana.
Tunaamini kama miezi 7 hii ametufikisha hapa tulipo, baada ya mwaka mmoja tutakuwa ni kitu kingine kabisa.
Mabibi na mabwana, mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi na kanisa la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada maalum ya uzinduzi wa jengo jipya la kanisa. Ibada hii itafanyika Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 2018 katika eneo la Afrika na Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Chakula cha mchana na vinywaji vitatolewa bure. Hakuna ada wala kiingilio. Kwa mawasiliano tupigie 0713551414 na 0763551414. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Laana zinazoletwa na wizi wa fungu la kumi. Mara nyingi sana tumesikia wezi wakipigwa mitaani. Tumeona wezi wakichomwa moto. Hakuna familia ambayo inapenda wezi. Akipatikana mwizi, kwa hasira ambazo watu walizonazo juu ya mwizi, wanaona hata polisi ni mbali, wanaona hata kupeleka polisi kesi ziendeshwe itachukua muda. Watu wanajichukulia sheria mkononi. Anakamatwa mwizi, anapigwa, anapigwa, anachomwa moto, anakufa. Siku moja nilikuwa mkoani, mkoa fulani, nikakutana na mama mmoja kanisani analia kwa sababu jana yake mtoto wake alikamatwa, alikuwa ni mwizi. Wakamkamata mtaani kule, hakukuwa na cha kwenda polisi wala nini, wakampiga, wakamfunga, wakachukua tairi wakamvisha kiunoni hapa, na haikutosha, wakachangishana hela za kutosha, wakanunua dumu zima la petroli lita 20. Wakasema huyu hatutaki akaponee hospitali, tumalizane naye hapa hapa. Walimchoma moto, akafa pale pale kwa moto. Hakukuwa sio na kuzika mwili wa marehemu, hakukuwa na kuaga mwili wa marehemu, ilikuwa ni jivu. Unaifahamu petroli? Ilikuwa ni jivu. Huyo kwa mwizi. Na watu walijaa kushabikia achomwe, achomwe, achomwe. Lakini kule nje, wezi unaowafahamu kule nje ni wazuri, na wapenda wezi wa kule nje kuliko wezi walioko ndani ya kanisa. Kanisani kuna wezi wamevaa nguo nzuri, wamepiga perfume safi, wanatembea na mikogo, lakini ni wezi, na ni wezi hatari kuliko wale wezi wa kule nje. Ni vibaka hatari. Unajua kibaka ana cheo cha chini kuliko mwizi. Maana kwanza kwenye vyeo vyao kuna yule mdokozi. Mdokozi ni cheo cha mwisho kabisa, alafu kutoka mdokozi ndo anakuja kibaka. Alafu kutoka kibaka ndo anakuja mwizi. Alafu kutoka mwizi anakuja jambazi. Sasa wale wezi wote unaowaona kule nje, vibaka nani, hao wana afadhali kubwa kuliko wezi walioko makanisani. Kwa sababu wale wezi wa kule nje wanawaibia watu. Anakuja kuvunja kwako, anaiba simu yako, anaiba vitu vyako, anaiba pesa zako, anaiba gari lako, anakuibia wewe. Kwa hiyo huyo ana afadhali kwa sababu ni mwanadamu ambaye ni mwizi, anamuibia mwanadamu mwenzake ambaye sio mwizi. Hawa wezi walioko ndani ya kanisa hawa ndo wabaya, kwa sababu wenyewe hawamuibii mwanadamu, wanamuibia Mungu. Sasa mtu anayemuibia mwanadamu mwenzake na mtu ambaye anamuibia Mungu, yupi ana afadhali? Hata kama wote wezi ni wezi, lakini mmoja anaibia Mungu, mmoja anamuibia mwenzake. Kwa hiyo huyu anayemuibia mwenzake ana afadhali kwa sababu Kuna mpatanishi. Atakapoiba akija kwa Yesu, Yesu atamsamehe, atampatanisha tena na Mungu, atasamehewa, atasafishwa. Lakini sasa kama unamuibia Mungu mwenyewe, kama unamuibia mpatanishi mwenyewe, yaani yule ambaye ndo angekupatanisha, huyo ndo unamuibia, huo ndo wizi sugu. Nataka ujue wezi hawako nje tu, wako ndani ya kanisa pia. Na leo nitakuonyesha, sio mimi nasema, sio mimi nayesema wezi wako ndani. Maandiko ndiyo yanasema ndani ya kanisa pia wako wezi. Na ubaya wa hawa wezi, wanamuibia Mungu. Ndio maana leo nataka nizungumze kuhusu laana zinazoletwa na wizi wa fungu la kumi. Katika utangulizi nataka uandike jambo la kwanza, fungu la kumi ni kodi ya Mungu. Andika hiyo. Fungu la kumi ni kodi ya Mungu. Kama ambavyo serikali inachukua kodi, kodi ya nchi ni haki ya serikali. Fungu la kumi ni kodi ya Mungu. Jambo la pili, fungu la kumi au kodi, kodi sio kitu cha hiari. Kodi sio kitu cha hiari, kodi ni kitu cha lazima. Kwa hiyo kulipa kodi hauamui, unaamrishwa. Kwenye kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 127 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye alindaye akesha bure. Mstari wa pili, kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Hii ndio sababu, hapa ndo kuliko na siri leo. Kwa nini watu wanakula chakula cha taabu? Chakula unachokula wewe ni cha taabu sana. Unasotea sana kuja kulikamata paja la kuku. Paja la kuku ulishiki kirahisi. Kuna watu hapa toka tulipomaliza sherehe za Christmas Disemba mpaka leo hii hawajawahi kamata paja la kuku. Mpaka leo hii hawajawahi kamata paja la kuku. Na huenda wasikamate mpaka mwaliko wa Disemba tena kwenye sherehe ya Christmas. Ndio hiyo maandiko yanasema watu wanakula chakula kwa taabu, chakula cha taabu. Yaani unakula ili ukipata chakula kizuri lazima usote sana. Na hata ukipata hela, hata ukipata mshahara, huwezi kula vizuri. Mtu unakuta amepata hela kabisa, akishaanza kupiga mahesabu, hii niitoe iende kwenye kuku. Ah, no. Atatafuta mama ntilie zile za chini chini kabisa. Akienda kwenye hoteli anauliza hapa sahani bei gani? Anaambiwa 15,000. Umesemaje? 1500 au sijasikia vizuri? 15,000. Ah, wewe umpati mtu hapa. Hey, hii hela ina kazi. Anatafuta mama ntilie za buku. Unauliza sahani bei gani? Unaambia hapa buku buku. Ah, hapo ndo atakaa. Chakula cha tabu. Huwezi kujitanua. Kumbe siri iko hapa kwenye kutoa. Mungu anamruhusu mtu kula kwa kujiachia ambaye ni mtoaji. Ambaye ni mtoaji Mungu anaachia ale. Leo nimeletewa furushi hapo nje asubuhi niwape ushuhuda ibada ya kwanza. Furushi likiloba limejaa ndizi. Zimetoka sijui Marangu kule, sijui Marangu, sijui wapi. Zimesafirishwa, kaamba hii inasafirishwa moja kwa moja. Ziende mkabidhi mwenyewe mkononi hivi. Mchungaji na mwalimu Mitimingi, mpe ili furushi la ndizi, Maparachichi. Mwingine juzi akaniletea kuku 5. Mwingine akaniletea jogoo la kienyeji la supu. Mimi na haki kwa sababu nimejifunza kutoa. Ukijifunza kutoa lazima ule chakula kisicho na tabu. Kama hautoi wewe utakula chakula cha tabu. Maandiko ndio yamesema unakula chakula cha tabu. Kinaletwa na kutokutoa. Moyo wa kukunjamana hivi. Nataka utoe, Mungu akubariki. Ule chakula kizuri. Chakula chenyewe kijilete. Yaani kuku kwako isiwe kitu cha kutafutiza. Unaamua tu, nani mama fulani, hebu chukua hiyo, weka, chemsha supu hapo. Kuku mzima unamla mwenyewe. Kuna watu toka wamezaliwa hapa hawajawahi kula hata hilo paja nalo lizungumza, hajawahi kulila lote mpaka wakatiane. Kuna watu hapa toka wamezaliwa samaki hajawahi kumla samaki mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, hajawahi. Akila samaki ni ile share, tena yeye anapewa kichwa, takula kichwa kila siku, yeye ni wa vichwa. Hajawahi kusema ili sangala hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho nalipiga mwenyewe, afu naligeuza, napiga mwenyewe, alafu nasema lete sangala lingine hapa. Maandiko yanasema mtu anayetoa anapewa neema ya kula chakula kisicho na tabu. Wewe utatakiwa ustruggle mambo mengine, sio mambo ya chakula. Utakiwa kustruggle kwa ajili ya nini chakula? Struggle mambo mengine, niongeze gari gani, niongeze jumba gani, niongeze hoteli gani, niongeze mradi gani, lakini sio chakula. Kama una struggle kwenye chakula, basi rudi vizuri, rekebisha hizi nati ili upewe funguo za kula chakula kisicho na tabu. Na pia anasema anayetoa anapewa usingizi, kulala vizuri. Kulala vizuri ni haki ya watoaji. Kama unalala mang'amu mang'amu kila dakika, unaota unakimbizwa kila siku, wewe unakimbizwa. Ukilala hujamaliza saa nzima, nini? Kuna mtu ananikimbiza. Yuko wapi? Yuko wapi? Hamna kitu. Toa zaka. Toa zaka utamaliza hayo matatizo. Ukitoa zaka utakuwa umedai hii haki. Maandiko yanasema yeye umpa mpenzi wake usingizi. Ili upate usingizi wa Mungu lazima ujiingize katika kuwa mpenzi wa Mungu. Mungu akikuangalia aseme yule mwanangu pale ni mpenzi wangu yule. Lazima alale usingizi mnono. Usiwe mang'amng'amu, usiwe kukimbizwa, usiwe kuona mapaka. Na wengine hawalali, mapaka yanakuja mengi, mapaka yanakuja mengi. Toa sadaka, mapaka yatakimbia. Manake Mungu mwenyewe atashuka, ataweka ulinzi juu yako. Watakutafuta hawatakupata, watakukimbiza hawatakufikia, watakulaani hautalaanika. Nzige anayeharibu afya yako ni Mungu pekee anaweza kumkemea na kumtoa. Hata madaktari hawawezi. Madaktari mara nyingi wao wanasema, wao wenyewe madaktari, maprofesa wanasema, sisi madaktari tunatibu, hatuwezi kufanya zaidi ya kutibu. Madaktari hawaponyi, madaktari wanatibu, anayeponya Mungu. Madaktari ndivyo wanavyosema. Sisi madaktari tunatibu, hatuwezi kuponya. Tunatibu na sisi wenyewe pia tunamwangalia Mungu ili aponye. Anayeponya sio daktari. Hakuna hospitali yoyote iliyo na madawa mazuri, iliyo na vipimo vizuri vyenye uwezo wa kumponya mwanadamu. Hamna. Hamna. Mahospitali mazuri, madawa mazuri, madaktari wazuri wana uwezo wa kupishana kutibu, sio kuponya.
Anayeponya ni mmoja tu, Mungu. Ndio anaweza akaamua hata bila kipimo akakuponya, hata bila dawa akakuponya. Anaamua tu kwamba huyu mimi namponya, unaweka na madawa pembeni na bado unapona. Huyu Mungu ndo anayeponya. Na unaweza ukaenda kwenye mahospitali mazuri makubwa, ukalipa insurance kubwa, ukapata matibabu ya kila aina na usipone, na bado ukafa. Wanaoponya sio madaktari, wanaoponya sio zile x-ray, sio ile mitambo. Haina kitu hiyo, mibatibati tu hiyo. Anayeponya ni mmoja, Mungu peke yake. Sasa huyu aliyebeba uponyaji wake unamuibiaje? How much do you spend in the hospital? Pesa ngapi unazitoa hospitali? Gharama gani unayogharamikia kwa mwaka? Hapa ukiuliza watu wanakuambia hamna hela. Kila mtu hapa hana hela. Tukiweka chombo cha sadaka hapa, kila mtu hana hela. Ukidondoka hapa ghafla, ukidondoka ghafla hapa, uanze kupumua kwa shida, gharama ya matibabu haitakuwa shida. Kupata hospitali nzuri haitakuwa shida. Utaona ukiwa kwenye mipira kabisa, unamuita mdogo wako, mdogo wangu, nani, Stella, Stella, chukua ATM hii, chukua ATM hii, katoe hela, katoe hela, pin number andika, andika, utatoa. Hapa kanisani hapa kutoa, utoi. Hapa kanisani kila mtu ana hela. Tukiweka chombo cha sadaka hapa, hela zinazokuja hapa ni alfu alfu, 500 500, 200 200, ndio unatoa hapa. Alafu zile unachambua kabisa, unaangalia kwenye wallet yako imebeba nini. Na mtu kabisa anahangaika. Nini 500 iko wapi jamani? Sasa kama 500 ibaki kwenye daladala huko jamani. Hii 500 imeenda wapi? Kila akitoa sio hii bwana, hii sio yenyewe hii. Mpaka akapate ka 500. Ndo akapeleke kwa nani? Kwa Mungu. Hospitali unapeleka ngapi? Mkumbuke Mungu. Muda wa kumkumbuka Mungu ni sasa. Mali zako zitabaki hapa, magari yako yatabaki hapa, majumba yako yatabaki hapa, kule utaenda bila kitu. Maandiko yanasema tulikuja bila kitu na tutarudi bila kitu. Ulikuja uchi, utarudi uchi. Usijivunie nguo ulizovaa. Mimi hii nimeweka kwa ajili ya nguo. Kuna nguo fulani nimeiona pale dukani, hii inaenda kuichukulia. Wewe ulikuja hapa duniani bila nguo. Ulikuja bila kipande cha nguo. Uwe hakuna hata tajiri kwamba huyu kwa sababu yeye ameletwa hapa duniani kama tajiri, yeye angalau kidogo aje na gauni. Azaliwe akiwa unakuta tu tumboni na mama yake anatoka tu hivi na jinsi lake huyo amezaliwa. Hakuna anayezaliwa na jinsi. Hakuna anayezaliwa na viatu vya mchuchumio, unakuta tu kichanga kamezaliwa tu na mchuchumio tayari. Hakuna. Ulikuja uchi na utarudi uchi. Na siku ya kuondoka pia utarudi bila nguo. Hata ndugu zako wakikuvalisha magauni mazuri, wakakuvisha vitu vya thamani, wakakuweka kaburini, Mungu atahakikisha vile vitu vyote vinakuwa udongo. Nguo zote, lile sanduku la thamani ambalo utazikwa nalo litakuwa udongo. Njoo baada ya muda si mrefu utakuta lenyewe, utaona sanduku, ile nguo ya njano, ile nguo nyeupe, hautaiona nguo nyeupe, sijui uliacha ni vyote vitakuwa udongo. Wewe ni uchi, ulikuja uchi, unarudi uchi. Sasa mali ulizonazo mbona unazibania? Kila siku wewe huna hela, kila siku huna hela. Kwenye mambo ya Mungu huna hela, kwenye mambo yako hela ziko. Siku moja majambazi walivamia kanisani, chapa bunduki risasi pale hewani, mnaifanya kusali sali nini hapo? Kila mtu toa simu, akachukua simu zote weka pale. Simu kwa magunia zimekusanywa pale. Haya, kila mtu atoe ulicho nacho, toa ulicho nacho, wanawekewa bunduki. Watu walikuwa wanatoa, yani hata ambazo hawajaulizwa. Walizozipita mpaka kwenye sosi, mtu anajipendekeza mwenyewe, zingine ziko huku.
Majambazi walikusanya hela zote. Lakini hawa watu kabla majambazi hawajaja, mchungaji amekuwa akitangaza kila siku, jamani, tuchangie ujenzi, tumalize pale, tufunike kanisa pale, bati tunakaa, jua linapiga, mvua inaingia, watu hawana hela. Mchungaji, sio kwamba tunapenda, hatuna hela. Hatuna hela kabisa. Tungekuwa tumefanya miaka inaenda, kanisa halijamalizwa kuezekwa. Lakini majambazi walipokuja walikusanya lundo la simu za thamani, weka pale. Watu wote wamelala chini, wakasachiwa. Jamaa walikuwa na sachi mmoja baada ya mwingine, wanachukua kila senti. Zilikusanywa hela pale kwa mamilioni. Wengine walikutwa na dola, wengine walikuwa na euro, wengine walikuwa na shilingi, walikuwa na elfu kumi kumi. Haya hela za kumwaga zikawekwa pale. Alafu jamaa wakainuka, akamwambia inukeni, bahati yenu, tungewachapa risasi wote, tumewasamehe. Wakakusanya zile hela wakaziweka kwenye likapu moja, wakamkabidhi mchungaji, wakaambia kajenge kanisa. Kaambia watu wanafiki hao wanajifanyaga hawana hela, sisi tumekuja hapa kukuchangishia. Majambazi hao wanamwambia mchungaji, tumekuja kukuchangishia, hela zote hizi chukua, kamalizie kanisa. Alafu akamwambia na hii misimu hii tunakukabidhi, kauze, usiwarudishie hao, kapige bei wawezeke kanisa. Ndio watu wanainuka inuka, oh, asante Yesu, asante Yesu. Alafu baada ya majambazi kuinuka, unaona watu wanamfuata mchungaji. Sasa mchungaji, kale kahela majambazi walichukua ndio ilikuwa ada ya mwanangu mchungaji, hebu nirudishie tafadhali. Akamwambia kamdai jambazi yule aliyekusanya. Kule unaogopa kumbe, huko ndio inafaa kuja kuonea. Usisubiri mpaka majambazi waje ndio utoe Isaka. Hebu angalia hapo, asije kawa wameshafika hapo mlangoni. Ndugu mtazamaji, kwa kawaida sindano huwa inauma unapochomwa, lakini baada ya kuchomwa ndio inaleta uponyaji. Neno la Mungu umetoka kulisikia hapa, yawezekana limekukwangua kidogo, limekugusagusa, unaona huyu bwana leo vipi anaongelea mambo ya sadaka na kutoa na nini, lakini ndiyo siri yenyewe ya uponyaji na mafanikio, kumtolea Mungu. Amekupa uhai, amekupa maisha, amekupa afya. Wewe unashindwaje kumtolea Mungu? Unashindwaje kutoa sadaka yako kuifanya kazi ya Mungu? Bila shaka umebarikiwa kabisa na somo la leo ambalo umetoka kulisikiliza hivi punde na kulitazama hapo. Mafundisho kama haya bado yanapatikana hapa WCC. Hapa ndio Warehouse Christian Center, ghala la chakula cha uzima. Ndio tunamaliza ibada kama ifuatavyo, na wewe ndio umemaliza tu kuangalia somo hapo, lakini masomo haya bado yako mengi, tumelikatisha kwa sababu ya muda, ila unaweza ukatembelea kwenye YouTube ukayapata mafundisho mengi zaidi. Andika tu MITIMINGI Online TV, basi yatakuja mengi. Utachagua aina ya mafundisho unayotaka kusikiliza: mafundisho ya ndoa, mafundisho ya vijana, mafundisho ya uchumi, mafundisho ya kisaikolojia, mafundisho ya kiroho, yote nenda tu YouTube, kliki pale MITIMINGI Online TV, yatakuletea mafundisho hayo mengi. Mungu akubariki sana. Usisahau kutoa sadaka yako. Tuendelee kuhubiri, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu. Kipindi kirudi wiki ijayo, weka sadaka yako, namba za simu hizi hapo zinapita. Toa sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Tukutane Jumatano ijayo na wiki ijayo. Ubarikiwe sana.
Mabibi na mabwana, mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi na kanisa la WCC wanayo furaha kukukaribisha katika ibada maalum ya uzinduzi wa jengo jipya la kanisa. Ibada hii itafanyika Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 7 2018 katika eneo la Afrika na Mbezi Beach, jirani na kituo cha Daladala Rafia, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Chakula cha mchana na vinywaji vitatolewa bure. Hakuna ada wala kiingilio. Kwa mawasiliano tupigie 0713551414 na 0763551414. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.